Tuanze ya with
Bando.
Jina lako nani, grand frère?
Ski.
Ski. So always kwa drip check tunaanziaga chini alafu tunapanda. Naanza na wewe hapa. Kwenye kiatu umetupia ngapi hapo?
Ni gift.
Asante. Kipensi?
$15. Rose.
Okay, kwenye shirt.
$40 Pax.
Wow. Kikofia?
Prada 500.
Miwani?
Ah. Gas station $12. Niambie jamaa.
Asante, asante. Okay, you next. So tunaanzia chini. Air Jordan hapa imegharimu ngapi?
Hizi ni bread 4, so I don't know.
Nice, nigga, gonna be do that shit. Oh God.
It's around, let me see, 400 or 300. Nili spent like 3 years ago. So I don't know.
Miaka 3 imepita lakini hauna uhakika.
Yeah.
Alafu kipensi hapa imegharimu ngapi?
That's minimal LA, one of one, $80.
$80.
Yeah, 100%.
You sure? Shirt hapa ni ngapi?
Hii ni gift yo tapping with nani SBJ nani merchant.
Yeah, fuck.
Soma pale, soma pale. Hii ni merch. That was free. Niko kama
Unaweza kupatia 360 hiyo pesa watazamaji.
what?
Sasa mbona uligeuka kupatia
360.
No.
360?
Niligeuka cause niko nawapatia waone the merch, so what tap in with the merch.
Okay. Alafu miwani hiyo imegharimu ngapi?
Shit, niliiba gang.
Uliiba.
Yeah.
Na wapenzi watazamaji msishangae. Ona gisi tu wanafana fana hawezi tu. So kwa hiyo msishangae kusema eti aliiba.
What? Nigga,
Jamaa sasa
Ehe.
yo, hii
kuuliza mwanaume
Alafu
niliiba, yeah.
tu.
akazaga kauza ngapi?
$12 from gas station.
No, nigga, that's TikTok shop, like $3 or something.
$3.
Yeah.
Yaani gisi mnafanana vitu ambavyo mmevaa viko tofauti.
Jamaa mwenzako hajaniuliza about my
Mnavaa vitu ambavyo viko cheap.
$3, nigga.
hajaniuliza about my chain.
But
Tena
Wow.
because cheap, oh, cheap ndo zilitokea.
iko yangu chain iko chrome hot, you know?
No, yeah.
Ehe, okay, hiki cheni kimegharimu ngapi hiki cheni?
150.
Wani?
150.
Yaani cheni inazidi kipensi.
That 100% jamaa.
100%. Alafu mkaba umegharimu ngapi mkaba?
Pantalo iko jamaa rose man. Kaba we're not gonna talk about it.
Eh. Hela nyingi.
Iko chrome.
Priceless, priceless. That's priceless.
Yeah.
Na una mkaba na wewe?
Ana ya mkaba iko
No, sivaki mikaba.
Avai mkaba.
chrome hot.
Na umevaa kiboxer kimegharimu ngapi?
What?
Boxer jamaa.
Nigga, what?
Kwanza kali oh.
Kiboxer.
Hapana, we don't hatuongeaki kweli.
Oh, so okay. So ni kitu gani ungependa kuambia wafanzi wako labda wakufollow au nini? Kitu gani ungependa kuambia? So
Ah, you got angalia.
Acha.
okay, unaweza kuambia.
Hii TV wanaita nini?
Acha jamaa.
IYS Media.
Jamaa huyu jamaa ni msanii na hana hiti moya.
Yeah, ukimaliza umpatie naye ambie.
Yo.
Ndo haki ya Mungu.
Ukimaliza naye ambie ongea.
Ni msanii hana hit. Eh?
Nah. Yo.
Jamaa, we need a hit, man. Patie kinyimbo tukisikie.
I like amesema, right? Sina hit but sina msanii.
Ni msanii.
But I'm trying to tap in with the music industry, right?
Mbembe msanii huyu.
Okay. What the fuck would you say that shit?
We need a hit. We need a hit. Fuck it.
All right, guys. Tap in with Bando, Nani IG, Michael Brown underscore new nani new hit iko na nani come soon, our first song. So you guys gotta tap in with me.
My boy Bando, nigga.
So
And so that, what I subscribe?
yeah.
Yeah, I subscribe to the YouTube channel NYC Media. I fuck with it.
Mshasikia bitch. We fucking out. What's up guys? It's your boy Kutoka ya with
Starboy of Utah.
ingine nickname wanaitaga Jesus Cousin. Jesus Cousin, tunaanzia kwanza chini afu tunapanda juu. Hapa kiatu kimegharimu hela ngapi?
Kazo, 500 gang.
Afu kipensi kimesigi kimegharimu ngapi?
Uh-huh. You say what? Oh, the pants, the pants.
Pants. Yeah.
Oh, the pants was like, oh, it was like $70 or some shit.
How much it cost? 7. Alafu koti hapa hivi.
Shit. Koti, my little shit got me this shit so free.
Kama gift, eh?
On some shit, yeah.
Jersey hapa ngapi?
Jersey, come on now. It's the real shit.
Mbona vaa vitu cheap sana afu umekuja kupari vitu cheap? Why?
Hakuna cheap, hakuna mtu anavaa cheap.
Sio cheap, ni cheap hapa.
Mwanaume shana mwanaume anapiga 500 kukiato umeiona?
Ni cheap.
Ana cheap. Ukipika hivi yote ni rent ya mwanaume saa hii.
Hivi hii sherehe hapa inakuhusu nini hapa?
Nimekuwa kuonesha, nilikuwa kuonesha yangu drip sikukuya ku.
Ulikuja kuimpress wanadamu au sio?
I must start, huh?
Ulikuja kuimpress watu.
There is no girls to impress here, so I just came to show off for my gang, you know?
You show off, huh?
Yeah, show off for my gang on some shit.
I feel you, motherfucker.
You feel me, eh? Na tena kigari changu kiko pale on some shit.
Uh-huh. I'll see you. Uh-huh.
Gotta put that shit on.
So if what do you do for a living?
Me?
Yeah.
I work for Nani? Jeff Bezos.
Jeff Bezos.
Yeah, you know Jeff Bezos.
I don't know him. I don't know that is.
Who is that? Hey, Jeff Bezos. Mimi ndio manager wa LCC njo mi.
So kumbe ndo manager wa LCC.
Mi ndio manager wa LCC.
So waambie watu gisi LCC inakuwa inafanya kazi. Unaweza kuambia?
You gotta tap in. Siko na promote LCC saa hii. Kuna bidi tap in on the side, see.
Au sio?
Eh.
Hautaki kupromote LCC sasa hii.
Hakuna kupromote saa hii.
So guys, kama kisi umesikia msenga shaga ili kupromote LCC, bitch you fucking out. Pesa pita katikati. Why? Why between my interview passing around? Why?
You see my interview.
Yes.
Michael Jackson of East Africa.
Asante. Afu niki nimekuwa nakitagaje?
Jesus cousin.
Jesus Cousin. Nadhani umesikia hilo. So Jesus Cousin always gonna drip check, tunaanziaga chini afu mwisho siku tunapanda. You feel me?
Do you think?
You know what I'm saying?
Do you think? Do you think? Do you think? Fanya mambo yako mwanangu.
Ah, okay. Asante, asante. Kiatu kimegharimu ngapi hapo?
570.
57. Afu kipenzi nacho kimegharimu ngapi?
We gotta go $80 minimal jeans.
Asante. Ah, afu ki damn bro, afu kijezi kinafanana cha ni cha Paris.
You gotta go PSG. You gotta go PSG.
Kuipata.
Unaona hii combination.
In order to get you have to go to Paris.
You gotta go to Paris. Hauna passport, hauta make it.
Asante. Alafu kikoti hapa hivi.
Kikote haka ni ka gift from some shorty.
Ah, kumbe unapewa magift. Da.
I said, mwanaume ni kupata gift kama unapendwa.
Mbona unakuwa cheap sana bro?
Hakuna kiwa cheap.
Sio cheap hivyo. Gift.
Mwanaume hawezi kanunulia.
Unapewaje gift? Get out of here.
Mwanaume hawezi kakununulia gari saa hii. Yeah.
Alafu miwani glasses ngapi?
Zombi mwenyewe amenipa nayo ya Michael Jackson hii, au juu?
Au si? Michael Jackson.
Eh, hapana Michael Jackson.
Bali kupatia nayo kama gift. Aya, kama kisi mnavyoona Amerika pia kwa watoto wa kusada. Bangi hizo zinamsumbua hizo. Anaanza kufafazia ma sign language hapo. Get out of here bro.
Sherehe ni kwa sababu ya Wakongomani wote, so imenihusu.
Kwa sababu nisikia ni Wakongomani wakakuja na Mkongomani.
Exactly bro, tunakuja kusherehekea.
Mkongomani.
Eh.
Afu wakisema eti watu ambao walikuwa warudie. Unaona kama unaweza kupata na aibu karudi.
Nimealikwa.
Hujaalikwa, sema ni Mkongomani kwa sababu Mkongomani ukaenda na wewe.
No, nimealikwa.
Ila ukualikwa.
Nimealikwa.
Au sio?
Yeah.
Oh sister. Sishobe kuza kutoa na leo kwenye drip check tuko na nani?
Uko na KB
KB Mnyama. So KB always kwenye drip check tunaanziaga chini. Afu tunapanda.
chini. Yeah.
Kwenye kiatu hapo naona umetupia kiatu cha Bana Kongo. Kimegharimu ngapi hicho kiatu?
Yeah, na mimi mwenyewe ni Mkongomani, lazima nivae vitu vya nyumbani.
Asante. Kimegharimu ngapi hicho kiatu?
Hichi kiatu hapa ni bei ya kawaida tu, nikipiga hesabu zangu za haraka haraka ni kama 80.
Asante. Afu kipensi hapo.
Yeah. Yeah, hii hapa suruali najua wengi wanazitambua, sio zile ambazo wamezizoea.
Yeah.
Hii hapa ni kama 40 tu. Ni kama 40, na maana inaweza ikawa chini au ikawa juu.
Huna uhakika maana yake.
Yeah. Ni kama hivyo.
Alafu tukienda hapa hivi imegharimu ngapi?
Hii hapa ni tori tu.
Tori.
Yeah.
Wow. Yaani ni vitu simple tu.
Ni vitu vya kawaida, yeah.
Tukipanda juu, durag imekosti ngapi?
Hii durag ni ya kawaida sana mwanangu. Unajua hivi 10 5 unapata kitu kama hiki.
Imekosti ngapi?
Kwa hiyo sio bei sana, yeah.
Kishapo.
Hii hapa ni atori.
Ya tori.
Yeah, hii kofia ni atori. Yeah.
Ni vitu simple.
Ya kawaida tu.
Asante.
Yeah.
Sasa so na nyingine swali nataka nikuulize.
Okay.
Ni vijana wengi wanakuwa wanatamani wakiwa post vitu ma social media zio zinawalipa.
Okay.
So ni mbinu gani unaweza kuwashauria yaani wafanye vitu gani ili wakuwe wanalipa kupitia ma social media zao?
Okay. Nafikiri swali lako ni nzuri na naweza nikafafanua kwa uelewa wangu. So social media nyingi zinahitaji kwanza performance yako, kujituma, na the way unavyotengeneza clip yako. Kuna wengine analala anaamka ana post, ile inakuwa hata media yenyewe haikusupport kwa kiwango kikubwa, lakini ukiandaa mazingira ya video yako, quality nini, lazima utapata view wengi na utapata like nyingi na kutokana na kitu unachokifanya. Kwa hiyo nashauri watu, kipindi ambacho unakuwa sijui niseme content creator, unatakiwa unakuwa na mambo mengi sana ya kufikiria na unaiga. Huwezi kuwa na ya kwako tu kichwani, lazima unakuwa na ubunifu mwingine wa kuibia kwa watu tofauti tofauti, ndio mambo yako yanakaa sawa.
Asante. So nadhani ameshafanulia kila kitu. Kama umesikia, so na kitu chochote ambacho ungependa kuambia wafanzi zako au tumalize?
Yeah, mimi nina mengi sana na nilitegemea kuna baadhi ya maswali nitegemea uniulize, lakini sijui kama una uharaka kiasi gani.
Ah, no, sina waraka eh.
Yeah, lakini kuna mambo mengi sana kwa sababu soon hapa nitakwenda kuachia kazi yangu.
Asante.
Yeah, nitakwenda kuachia kazi yangu ambayo inaenda kwa jina la Enjoy.
So nafikiri ungekuwa muda mwafaka kuachia mikrofoni ueleze kila kitu.
Yeah.
So guys, mi ni KB, Isha Boy Tanga Numero Tanzania. Niko mbele zenu kuomba support zenu kwa sababu soon nafikiri nitaenda kuachia kazi yangu ambayo inaenda kwa jina la Enjoy. So itapanda kwenye platform zote na ipo kwenye digital platform zote za kwangu. Ukisearch KB YouTube, Instagram, TikTok ndo nimebadili jina kidogo. Jina langu la TikTok ni Single Father. Nafikiri walio wengi wanajua sana hilo jina, lakini YouTube pale unanipata kwa KB na nyimbo yetu itaenda kwa jina la Enjoy. So karibu sana, kama huja subscribe, huu ni muda wako sasa kusubscribe, comment na kulike, utakuwa umetisha sana. Na usikose ku TV yako inachanganya jina bro.
Subscribe IYS TV.
Inachanganya jina.
IYS TV. IYS TV.
IY, okay.
IYS TV.
So kwa muda ambao utakuwa hujachelewa sana, unaweza ukatembelea pale YouTube channel kwa IYS TV kutokea Aida.
TV
So usishangae sana kwa maana utamshi huu ni utamshi ambao unahitaji akili kidogo na kusoma, kwa sababu ni mambo ambayo yanatamkwa kwa lugha ya kigeni na mimi ni mtu ambaye anazungumza Kiswahili. Kwa hiyo ni hivyo. Zungukia pale, weka subscribe, comment na kulike na kushare kwa watu hata watano, utakuwa umetisha sana. Asante sana kwa muda wako.